Has billion
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Hello, of course, leo habari ambayo nimeipata nikasema, oh yeah, you deserve to hear it. Iko namna hii hapa. Hivi punde tu imeweza kutufikia habari mbaya ambayo HB has Billion nimebahatika kuipata muda na wakati kama huu. Of course ni majira fulani hivi ya mchana, ni kuhusiana na nyimbo ya Diamond Platnumz kuweza kufungiwa ambayo alikuwa ameshirikishwa pamoja na Rayvanny. So we can say kwamba ni nyimbo ya Rayvanny by the way, lakini imefungiwa na BASATA na kutokana na tatizo la kukosa maadili ambayo yalikuwa yanatakiwa kufuatwa na wasanii hao wawili, kutokana na namna ambavyo walikuwa tayari wameshaelekezwa ni nini wafanye, lini wafanye, wapi wafanye na wafanye na kina nani pia at the same time. Sasa story kamili iko namna hii hapa. Wimbo mpya ambao ni hit song, brand new song kutokea katika recording label ya WCB ambao ni wimbo unaomilikiwa kwa haki halali kabisa na Rayvanny Vanny Boy, mmoja kati ya watu ambao wanatokea mkoani Mbeya, umeweza kufungiwa muda na majira kama haya ambayo na kuinform kuhusiana na hii taarifa kwa undani zaidi. Na taarifa kamili ambayo tumebahatika kuipata ni kwamba huu wimbo umefungiwa kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimo ndani ya huo wimbo, namna ambavyo watu wamevaa na baadhi pia ya namna mashairi ambavyo yameweza kuwakilishwa pia kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia nyimbo hii kwa undani zaidi. So hivyo vikiwa ni moja kati ya vigezo ambavyo vimepelekea huu wimbo kufungwa, lakini mimi nijaribu kuchimbua kwa undani zaidi nifahamu ni vitu gani ambavyo pia vinaweza vikapelekea wimbo wa mtu kuweza kukatazwa kuoneshwa kwenye runinga zote ndani ya nchi, pamoja pia na kupigwa kwenye vyombo vya habari, tukizungumzia redio pamoja na online TV na media zote ambazo huwa zinatumika kwa ajili ya kupakia na kupakua hizi aina ya nyimbo ambazo zinakuwa zimekatazwa. Na vifuatavyo ni moja kati ya hivi vigezo sasa vikubwa ambavyo Diamond pamoja na Rayvanny wamejikuta wamevikiuka kutokana na namna ambavyo BASATA walikuwa wameviorodhesha kwa ajili ya wasanii wote ndani ya Tanzania. Iko namna hii hapa. Uvaaji mbaya ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikasababisha wimbo uweze kufungiwa. Na tukiangalia kwenye hii nyimbo ya Rayvanny ft Diamond Platnumz ya Mwanza, nadhani hiki ni miongoni mwa vigezo ambavyo huenda vimechukuliwa kama vigezo ambavyo vilitakiwa hii nyimbo isiweze kupigwa hadharani na isionekane pia katika macho ya vijana walio wengi wa kistaarabu pamoja na wale ambao pia sio wastaarabu. By the way, ni kwamba wao wanajaribu kutunza tu tamaduni na mila za nchi ya Tanzania, na hiyo ikawa ndo sababu mojawapo ambayo imesababisha hii nyimbo kutoweza kupigwa kabisa na kukataliwa kabisa kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi, kigezo namba 2 ambacho kinaweza kikapelekea nyimbo kuweza kufungiwa ni kigezo hiki hapa.
Lugha ambayo imetumika katika nyimbo halisi huwa ina maudhui gani? Iwapo kama hayo maudhui yatakiuka misingi ya nchi, basi automatically ni kwamba hiyo nyimbo itakuwa inafungiwa. Kwa mfano, katika nyimbo ya Mwanza ambayo inamilikiwa na huyu Rayvanny featuring Diamond Platnumz, ni kwamba wameweza kuhusisha pia aina mistari ambayo ilikuwa na tungo tata, lakini kwenye maisha wa Tanzania wengi tulio wengi bwana, yani mtu ukimwanzishia tu neno basi anamalizia sentence. So walivyoanza kuongelea neno nyege halafu akamalizia nyegezi, yani nyegezi kwa kufupisha nyege na nyegezi, basi Watanzania wote wakawa wanamalizia tu hii ai nyege nyegezi. Basi Watanzania wote wakawa wanamalizia tu na kuimba wimbo wote kwa ujumla, o nyege nyegezi ai nyege nyegezi, yeah. Kwa hiyo ikawa ni moja kati ya verse ambazo zimeweza kushikika na kila aina ya mshabiki ama kila aina ya shabiki ambaye amekuwa akifuatilia zaidi miziki kutokea katika recording label ya WCB. Na kama haitoshi hiyo, kigezo kingine ambacho kinaweza kusababisha nyimbo isitolewe ni maudhui yametolewa wakati gani pia na tukiwa katika kipindi gani cha taifa. Nadhani kwenye suala hili ndani ya WCB halikuweza kujitokeza na haliwezi lika affect kitu chochote kile. Yeah, like that way. Na mimi naomba nikusomee tu comments ambazo zimeweza kujitokeza kwenye akaunti hii Mama Zaidi ya Rayvanny. Na hapa nakutana na comment namba 1. Nitakusomea comment kama 10, then baada ya hapo nitaachana na wewe kwa sababu taarifa itakuwa tayari imekamilika. Romanus TV amesema huu ndio wimbo bora wa kufungia mwaka baada ya Kwangwaru na Jibebe pia. So like kama unakubali pia. Na mara baada ya hapo zaidi ya like zipatazo 380 zikawa zimetik kwenye hii comment number 1. Comment namba 2 ilikuwa inatoka kwa best yao masaa 23 ambayo yalikuwa yamepita. Alisema hii video inanipa raha. Mi ni mwanaume wa mikoani, hasa hapa nyege nyege ai nyege nyegeze. Akawa amesema mpaka inafikia hatua lugha ni ngumu kidogo hapa, siwezi kuitaja. Yeah, like that one. Mila D naye alikuja na kusema Van Boy and Simba. Na pia kama itoshi pia comment namba 4 ni kutoka kwa Jose Daddy akasema video ya mwaka hii mnapinga kisa hamja like comment yangu, basi fanya kulike. Likes 55 zikawa zimefika kwenye hii comment ambayo ameweza kuitoa. Lakini kama itoshi pia Elizabeth Manese ambaye huyu ni mrembo wangu ambaye pia ameweza kucomment amesema tangu nianze kuingia YouTube sijawahi pata like. Hebu kama unaamini hii ngoma ni kali basi gonga like ili twende sawa, like that way. Lakini Sara ambaye ni mrembo wangu pia, Sara Nafula, akasema hii lugha yenu ni ngumu jamani, mie mwenzenu sielewi chochote, ila video ina mvuto sana. Na kisha akawa amemalizia kuweka emoji ambazo zinaonyesha mtu ambaye yuko anachekelea. Kama itoshi pia of course na kusomea comment nyingine kutoka kwake Wambura Ogunye ambaye amesema kama na wewe unasoma comment huku unasikiliza pia ngoma safi, hashtag like ili tuende sawa pia, naye akajipatia likes zipatazo 120 at the same time. Asante kwako Shizo Ahenkroma. E bwana, hii ni lugha fulani ngumu fulani hivi inaitwa Shizo Ahenklora. Akasema Wasafi, then akaweka hashtag Africa is the finest. I'm a Ghanaian, but you guys are gradually turning me into Tanzanian. My playlist is strictly Bongo Flava now. Will visit your country soon just for the love. E bwana, sasa hii naomba nitafasiri nilete kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Amesema kuwa Wasafi, akawa amesema ile Wasafi kwa kutumia ile lugha ambayo inatumiwa na Wasafi Recording Label, na akasema kuwa hii hapa ndo nzuri zaidi kuliko nyingine yoyote ile. Jamani, mimi ni Mghana, yani natokea katika nchi ya Ghana, lakini nyie ndugu zangu mmekuwa mkinibadilisha kila inapoitwa leo na kurejea katika lugha ama maisha ya Kitanzania. Kwa kweli playlist yangu yote, yani ile orodha ya nyimbo ambazo huwa nazipiga kwangu Zote ni za Bongo Flava na haki ya mama tena, nikipata muda na mimi nitakuja nchini Tanzania kwa lengo moja tu, kama kuonesha jinsi ambavyo ninawapenda na ninavyopenda kazi zenu pia. Of course akawa amemaliza hivyo. E bwana, unaweza ukaiona pia hapo ikiwa ina flow juu, kwa sababu hii lugha bana, kwa wale ambao da Kiingereza ni shigida, inakuwa inatuletea shigida zaidi. Na kusomea komenti nyingine tena like this way. JW Info amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kucomment. Yeye amesema wanangu wa Nyegezi Millennium, dondokeni hapa basi. Mara baada ya kusema tu hivyo, comment vu 89 zikawa zimemfikia pia kwenye kile ambacho amekiongea. E bwana, mimi kazi yangu ni moja tu, kukupa updates zote infotainment ambazo zinakuwa zimejitokeza TZ Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya leo, hakikisha umebonyeza button tu ambayo imeandikwa subscribe na alama ya kikengele pia ambacho kitajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe. Then HB has billion, I will be the best one for you, kukupa habari zote unazostahili kuzisikia on time. Like that way, as we confirm ni kwamba sasa wimbo wa Rayvanny ft Diamond Platnumz ndo hatutokuwa nao kwenye vyombo vyetu vya habari nchini Tanzania. Wewe umefurahia nini hapo mzee? Ama wewe una huzunika kama ambao wanahuzunika? HB has billion, kwa upande wangu nikwambia kitu, mimi nakupasha tu kila update ambayo imejitokeza TZ na nje pia Tanzania. Like that way and I'm out. Yafuatayo ni moja ya mafanikio makubwa zaidi ambayo huu wimbo ulikuwa umeyapata kabla ya kuingia kwenye hii janga la kuweza kufungiwa kwa huu wimbo. Kwa mfano, for the first every time ni kwamba tayari ulikuwa umeshatusua na kushika nafasi ya kwanza kabisa. Yani umeshusha kila aina ya video ambayo ilikuwa tayari ina trend pale YouTube Center na ikawa imeziondoa zote, na at the end ikawa imeshika nafasi ya kwanza kama the only best song of the time kutokea nchini Tanzania. Lakini pia ukiingia kwenye listi ya nyimbo ambazo zilikuwa zina trend zaidi kutokea nchini Kenya, utagundua pia bado huu wimbo ulikuwa na nafasi kubwa zaidi kwa sababu pia ulikuwa umependwa kuliko kawaida. Na tukisema tunauleta sasa kwenye upande wa comment, kwa mfano tunaitaga comment section of course, like that way, ni kwamba tayari na wenyewe ulikuwa na comment ambazo mpaka ukisema unaziangalia utashindwa kuzisoma zote kwa sababu ya wingi na ukubwa na idadi nyingi hizi za comment. Kila mmoja alikuwa na comment anavyojisikia yeye. Kuna ambao walikuwa wanatukana, kuna ambao walikuwa wanasifia, kuna ambao walikuwa wanasema like oh damn, this is not a good thing. Unajua, kila mmoja alikuwa anaongea kile ambacho anajisikia yeye. Mpaka sasa hivi ninavyotembelea huu wimbo ulikuwa una comment zaidi ya 2.1K ambazo tayari zilikuwa zimeshafika kwenye huo wimbo, na tukisema tunahesabu likes ambazo zilikuwa tayari zimepatikana kwenye huu wimbo zilikuwa ni zaidi ya 23,000, wanasemaga ni 23K kizungu zaidi. Na nikihama hapo nikakuletea kwenye dislike, kulikuwa kuna watu wapatao 1.7K, yani 1,700 ambao walikuwa wameudislike. Hasa tukisema tunatoa idadi ya watu ambao wameulike na idadi ya watu ambao walikuwa wameudislike, utagundua kuwa hata kama ingekuwaje, basi ambao wamedislike haifiki hata 1% ya wale ambao wameweza kulike huo wimbo. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ulikuwa umepokelewa vizuri tu na watu ambao walikuwa wameamua kufuatilia kwa namna moja ama nyingine, au sio? Naomba nikupe kipengele kimoja tu cha comment ambazo watu wameweza kuzicomment kwenye huu wimbo kabla ya huu wimbo kuja kufungiwa. Of course mpaka sasa hivi bado una trend, uko nafasi ya kwanza kabisa kwenye mtandao ule mkubwa zaidi wa kijamii wa Instagram. Hello, of course, leo habari ambayo nimeipata nikasema oh yeah, you deserve to hear it. Iko namna hii hapa. Hivi punde tu imeweza kutufikia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.